Karibu Tuzo Online.
Licha ya mvua kubwa kunyesha ambao wengi waliamini kwamba ingeathiri ubora wa mchezo, lakini wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 na haikuonekana kuwa athari kubwa sana ile mvua kwamba ingeathiri ubora wa mchezo. Yanga jana performance yake umeionaje?
Yanga wana kikosi kizuri, wana kikosi bora, wana kikosi ambacho kimebalance kwenye maeneo yote ya kiwanja. Unaweza ukawaona kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, amekuwa ni kiongozi Diarra, anafanya kazi nzuri. Safu ya ulinzi wamekuwa na watu ambao wana faida. Jana hakuna ambaye alitegemea kuweza kuona mtu kama Baka kuweza kuanza kwenye kikosi, lakini mwalimu aligundua kwamba US Monastir ni timu ambayo inapenda kutumia aerial balls, na miongoni mwa makosa ambayo aliyafanya kwenye mechi ya kwanza waliruhusu magoli mawili ya mipira iliyokufa ni ya juu. Kwa hiyo akaona hapa aingize mlinzi ambaye atakwenda kuongeza kitu kwenye swala la mipira nini ya juu. Anaingia Baka katika mazingira ambayo watu wengi hawakuweza kutaraji, anakwenda anaanza kwenye kikosi na anafanikiwa kufanya kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji. Timu inashindwa kuruhusu bao lolote la mpira, aidha ni ya kutenga au mpira wa kona. Kwa hiyo alikuwa anafanikiwa. Sehemu ya katikati uliweza kuona kitu ambacho kilifanyika kwa upande wa Shwaboi, ukimwangalia Bangala pamoja na Aucho waliweza kusprint vizuri na kuweza kupunguza pressure na kufanya timu iweze kupanga mashambulizi. Sasa tunafahamu hizi timu za Afrika Kaskazini ni wazuri kutumia counter attack na kwenye flanks, lakini waliwafanya wakawa wanakosa kasi na wakaingia kwenye mtego, wakawa wanapiga pasi nyingi katikati na wao wakaenda kunufaika na matumizi ya space baada ya US Monastir kuingia ndani kuja kubato kwenye kutafuta mpira. Eneo la ushambuliaji utakuwa ni shahidi, unaweza kuona ambacho alikifanya Mayele, anakifanya Musonda, mchezaji ambaye Musonda amekuja kuongeza kitu cha tofauti. Ana kasi na yuko so direct, mchezaji ambaye ni hana vitu vingi. Yeye akipata mpira anaweza kuliangalia goal na imekuwa ikisaidia, lakini kuna kitu kingine ambacho anafika nacho, ukiangalia ubora wa Mayele sasa hizi yaani timu nyingi zinamfahamu, Afrika inamfahamu kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo walinzi wengi wanakuwa wanaingia kwenda kumwangalia Mayele na yeye anakuwa anakaa kwenye lile eneo. Kwa hiyo Musonda anapokuwa anaingia kwa kasi, wanakuja kushtuka kashafika na wanakosa mpango wa kwenda kumkabili. Matokeo yakiwa anafunga magoli ni kama ya kushtukiza. Unaweza kuona goli ambalo alifunga TP Mazembe katika mazingira ambayo from nowhere anakwenda na score, goli ambalo amelifunga jana katika mazingira ambayo huwezi kutaraji, anakwenda anatokea akienda kwenye far post, kitu ambacho sio rahisi kuona mshambuliaji akienda kushambulia kupitia far post, anakwenda anapiga ile header, anachupa, anakwenda anafunga. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye amekuja kuongeza kitu kingine ambacho Mayele alikuwa hana, lakini pia partnership yao unaweza ukaiona kati yake na Mayele, wana kasi wote, wana rhythm, wana uwezo wa kupiga. Kwa hiyo wana kikosi kizuri na walideserve kupata matokeo, sababu ni mechi ambayo walikuwa wamedominate kwa asilimia karibia 70 kwenye mchezo jana. Na ukiangalia hata US Monastir sidhani kama walipata shot on target 4 au 5, ni timu ambayo walikuwa total dominated na Yanga, na Yanga walikuwa kwa bora na wakapata ushindi katika mechi ya jana.
Na tunaweza tukasema kwamba kwenye dirisha dogo la usajili timu zote mbili, baadhi ya wachezaji imekula karata dume. Baleke kwa upande wa Simba anafanya vizuri, Musonda kwenye kikosi cha Young Africans na yeye pia anafanya vizuri. Walikuwa na jicho bora kwenye dirisha hili dogo la usajili.
Lazima uweze kuwazungumzia kwamba wamefanya kitu kizuri na walikuwa bora, lakini pia walikuwa wamereflect mazingira ambayo wako nayo kutokana na michuano ambayo wako nayo. Kwa kuangalia Simba wamekwenda kumchukua mtu ambaye hahitaji kuelekezwa namna ya kufunga. Baleke mtu ambaye ana experience, amecheza mpaka kwenye michuano ya kabingwa dunia ameweza kucheza. Amecheza TP Mazembe ambayo ilikuwa ni ya moto, alifanikiwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye akiwa fit, yani huwezi kumdoubt. Lakini ukiangalia Musonda kwa kasi ambayo alikuwa nayo, fomu yake kule Zambia mpaka TP Mazembe anamhitaji, Yanga anakwenda anafanikiwa kumchukua. Kwa hiyo walikwenda kumchukua ili aje kuendeleza kile ambacho tayari alikuwa amekianza kule Zambia. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni sajili ambazo zimelipa kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga.
Nini kimewatofautisha Monastir hawa ambao walikutana na Yanga wakiwa nyumbani kwenye mchezo wa kwanza na jana ambao walionekana kama ni kiwango basi unaweza kusema ule mizani umeshuka zaidi, waliocheza kule Tunisia na hawa waliocheza jana kuna utofauti mkubwa mpaka kupelekea kuona Yanga wamekuwa imara zaidi mpaka kuweza kupata matokeo. Tofauti yao inawezekana ni nini?
Kwanza nafikiri ni malengo. Kwenye mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ambayo walikuwa wanawania nafasi ya kuendelea kwenye hatua inayofuata. Jana wanafika tayari wana nafasi, lakini smart of option kuwa ni nafasi ya kwanza au nafasi ya pili. Kwa nafikiri plani yao ya kwanza ambayo waliingia nayo ni kuja kupunguza kasi ya mchezo, na ikiwezekana kama watakosa alama tatu basi waondoke na alama moja. Kwa hiyo walikuwa wameingia na plani ya kuja kuwa na watu wengi kutoka katikati, ndio maana hata mshambuliaji wao Traore hawakuweza kumwanzisha kwa sababu sio mzuri kwenye kufanya kwenye kuja kuzuia timu inapokuwa ina mpira. Kwa hiyo waliingiza watu ambao watakuwa na uwezo wa kukimbia na kuweza kurudi. Lakini pia ukiangalia hata kwenye mechi ya kwanza ambao walishinda, hii ni timu ambayo imekuwa ina safu nzuri ya ulinzi, lakini wananufaika zaidi na mipira iliyokufa. Unaweza kuona katika magoli yao 6 ambayo walikuwa wameyafunga, magoli 4 yote waliyafunga kwa mipira iliyokufa. Na huyo Traore katika magoli yao 4, matatu kafunga kwa mipira iliyokufa, kwa maana ya headers ambayo alikuwa anazipiga. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa maana kwenye uchezaji wa kawaida Hawana kitu zaidi cha ziada. Ukiangalia mechi yao dhidi ya Nalilia Bamako ile ya 1-1, walizidiwa umiliki wa mpira wakapata goli moja. Mechi za Mazembe zote mbili, Mazembe anamiliki mpira lakini anaadhibiwa yeye. Mechi ya Yanga ya kwanza, Yanga anamiliki mpira, wao wanapata matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo haina yani ile open play nzuri na kasi. Ni watu ambao wana nidhamu nzuri ya ulinzi, wanashambulia taratibu, lakini ukifanya makosa kwenye eneo lako la mwisho, maana yake ni rahisi kuweza kukuadhibu. Kwa hiyo wananufaika zaidi na mbinu walizonazo kwenye kutumia mipira iliyokufa. Kwa hiyo hata kile ambacho wamekifanya akia tofauti kubwa na kile ambacho wakifanya kwa tofauti ni kwamba jana pasi za mipira iliyokufa walipata, lakini hawakuweza kuzitumia kama walizitumia katika mechi ya kwanza na kuweza kunufaika.
Kwenye upangaji wa kikosi, Mwalimu Nabi amekuwa miongoni mwa makocha ambao hawatabiriki. Yaani unaweza ukakidhani kikosi cha Yanga kingeanza namna hii, lakini Nabi anakuja kukuletea surprise. Ukijaribu kuangalia pia kwenye kikosi cha jana, Aziki nje, Mudathiri nje ambao ndio alifanya vizuri kwenye mechi mbili zilizopita za hapa nyumbani, lakini ameweka nje mpaka kuja kuingiza dakika karibu za mwisho jana, akianza na Ibra Bacca ambaye umethibitisha hapo kwamba alikuwa na kiwango bora zaidi. Ni namna ya ule kwa maana zile mbinu za walimu kulingana na mechi, ama nini kinamtofautisha Mwalimu Nabi kwa matumizi ya kikosi alichokuwa nacho?
Mimi nikiangalia naona kuna vitu viko viwili. Kwanza, manake ni timu ambayo ina good training session. Manake wana benchi zuri la ufundi kuanzia kwenye physique, kwenye uwanja wa mazoezi. Wana walimu wazuri kiasi kwamba ni rahisi kuweza kutengeneza mbinu nyingi za mchezo ukireflect opponent wako. Hiko ni kitu cha tofauti. Lakini kitu cha pili, kuwa na kundi la wachezaji wengi walio bora. Hiyo ni faida nyingine kubwa sana. Kwa maana unapokuwa na watu wengi ambao wako bora, viwango vyao vinafanana, ni rahisi kuweza kuwabadilisha na bado matokeo yasiweze kwenda kuharibika. Unaweza ukaangalia kwenye safu yao ya ulinzi, unaweza kuangalia uwepo wa Mwamnyeto, Jobu na Baka. Hao wote ukiwaangalia wakati mwingine Bangala, na leo hii wana Doumbia ambaye amekuja. Maana kuna walinzi watano ambao viwango vyao vinafanana, na kama tofauti ni ndogo sana, tofauti yao haipo kwenye madhaifu, ipo kwenye ubora zaidi. Lakini pia ukiangalia kwenye sehemu ya kiungo, unaweza ukaona Mudathiri haya, unaweza kumuona mtu kama Shwaboy, unaweza kuona mtu kama nani Aucho kwenye kosi, sometimes tunamuona Mauya, unaweza ukaangalia kile ambacho anakitoa. Kwa hiyo wamekuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao viwango vyao havitofautiani, lakini kubwa zaidi ni kuwa na mwalimu ambaye ana mbinu zilizokuwa bora zaidi, kwa sababu huwezi kuriski kiasi kile kama hauna uwezo wa kuweza kuona na kusoma timu pinzani. Kwa hiyo itosha kusema kwamba Mwalimu Nabi ni miongoni mwa mwalimu bora ambao tumewahi kuwashuhudia, kwa sababu anaweza kubadilisha chochote wakati wote kutegemeana na nguvu ya mpinzani aliyonayo, lakini bado akawa na bahati ya kuwa na kundi ambalo linaweza kwenda kusupport, kwa sababu kuwa na mbinu bora ni kitu kimoja, lakini kupata watu wa kwenda kutumikia mbinu zako ni kitu kingine pia. Kwa hiyo nafikiri ana kundi bora, lakini ana watu ambao wanamsikiliza ambao wanaweza kufanyia kazi ambacho anakifanya, ndio mwisho wa siku inapelekea aweze kunufaika kwenye kile ambacho anakifanya katika mbinu zake.
Nani unaweza kumpa nafasi ya kuwa mchezaji bora wa mchezo siku ya jana?
Kwa upande wa timu gani?
Mechi nzima.
Mechi nzima. Mimi jana hasa kuna maeneo siku zote mara nyingi ujue ambao wanakuwa wanafunga wanaleta magoli ndio inakuwa ni wachezaji bora, tumeweza kuona kwa sababu hata kwenye hizi tuzo za mchezaji bora dunia watakuwa ni shahidi na nyingine. Mpira miguu ni swala zima la kufunga. Kwa hiyo ambacho kiangalia kwa upande jana, Mayele alifunga, Musonda alifunga, lakini Musonda alikuwa na faida mojawapo ya ziada, alifunga na kuweza kuassist, kwa maana alifunga goli moja na akatengeneza goli lingine. Kwa hiyo kwa maana ya nyota wa mchezo au mchezaji bora kwa majina binafsi nampa Kennedy Musonda. Lakini pia kuna watu ambao itakuwa si sahihi kama siweza kuwazungumzia na mchango wao. Mtu kama Lomalisa Mutambala, kazi anayoifanya ni ya tofauti sana, ni mchezaji wa tofauti, anafanya majukumu mengi kiwanjani. Kuna wakati unamuona anacheza kama kiungo, kuna wakati unamuona ndio ana balance rhythm ya timu, kuna wakati unamuona anaweza kushambulia, accuracy yake kwenye kupiga cross, accuracy yake kwenye kulinda, amekuwa ana pressure na kupelekea timu pinzani kuweza kuamua kuhama upande na kwenda upande wa juu. Unajua kuna wakati ubora wa mchezaji mmoja unaweza kupelekea matatizo kwa mtu mwingine. Kwa hiyo watu huku hakupitiki. Kwa hiyo wanakuja wanakuongezea wewe huku nguvu. Kwa hiyo jana mimi nikiangalia ambacho nikifanya kile jana kwa upande wa Lomalisa, alikuwa yuko bora katika ubora wa hali ya juu na amesaidia sehemu kubwa sana kuweza kupunguza pressure ya mchezo, lakini kuweza kuamua timu iende katika mazingira gani. Lakini bila kusahau, labda tutaka kuzungumzia Baka katika mechi ambayo ndio ya kwanza anaanza, mechi yenye pressure, hajawahi kutana ile mechi, kuanza kwenye First 11 kwa mtu kama Baka, kwanza tu kwanza, whether iwe ni mechi ya ligi au mechi ya ile ya mechi kubwa ambayo ina pressure, si kitu kidogo. Hana hiyo experience, lakini bado aliweza kuinywa ile pressure, akaingia akaweza kumatch na kina Mwamnyeto, kina Bangala, akacheza vizuri na akasaidia kuondoa matukio muhimu kwenye mechi ambayo pengine kama ingeweza kupita ingeweza kuleta madhara. Kwa hiyo mimi binafsi kama nizungumzia, nitazungumzia hao bila kusahau ubora wa Diarra pale hapo golini.
Nafasi yao nusu finali.
Nusu finali ni yale yale tulivyozungumza. Nusu finali ni namna ya kuweza kujua kucheza mechi. Sio yani hii ya robo finali sio watu ambao wanakwenda kutaka kufesha jukwaa. Sio watu ambao wanataka ushinde goli moja, ni hatua ambayo lazima uwe katili. Kwa hiyo kwenye kila nafasi ambayo unakwenda kuipata uweze kuitumia, lakini pia unufaike mara mbili na matumizi ya uwanja wa nyumbani. Na kama ingependeza, Yanga ana nafasi ya kuwa wa kwanza kwenye kundi. So mpaka saizi anaongoza kundi, lakini bado ana mchezo mmoja ambao pia anacheza ugenini dhidi ya Mazembe. Kwa kikosi ambacho wako nacho, kama wataamua kwenda kutia nguvu ile ile, bado wana mazingira mazuri ya kupata matokeo away na wakafikisha pointi 13, huku wakiangalia matokeo kati ya Real Bamako na US Monastir. Kwa kama wana uwezo wakapambane ili waingie nafasi ya kwanza ambayo itakwenda kuwapunguzia mzigo. Kwa nini? Kwanza utakutana na mtu wa pili kwenye kundi, lakini pia unakuwa na faida ya kuanzia away na kuja kumalizia katika uwanja wa nyumbani.
Bami, tushukuru sana kaka.
Asante sana.